Mfanyabiashara mmoja mjini Mombasa nchini Kenya amezua gumzo baada ya kutoa bastola na kuwafyatulia risasi waandamanaji akiwatimua waliokuwa wamezingira hoteli yake iliyoko katika eneo la Janjoni wakati wa maandamano yanayoendelea dhidi ya serikali ya Rais William Ruto. Kwa mujibu wa taarifa, mfanyabiashara huyo kwa sasa amekamatwa huku kurugenzi ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI ikisema mmiliki wa hoteli ya Cafe Point aliwapiga risasi na kuwajeruhi watu wawili muda wa saa 7:30 mchana. Taarifa hii iliyoripotiwa kupitia Citizen TV Kenya imesema DCI imetoa shukrani kwa watu waliochukua hatua za haraka ili kusaidia waliojeruhiwa na kuwapeleka hospitalini, na wakati huo huo inawaomba watu wa Mombasa kuwa watulivu kuhusu tukio hilo, kwani hatua muhimu za kisheria zinachukuliwa. Mfululizo wa maandamano yameendelea kufanyika katika maeneo ya miji mbalimbali nchini Kenya, huku waandamanaji ambao ni vijana walioteka vichwa vya habari kwa jina la Gen Z wakimshinikiza Rais William Ruto kujiuzulu kwa madai ya kuwa ameshindwa kuongoza nchi hiyo. Awali waandamanaji hao walikuwa wakipinga muswada wa sheria ya fedha kwa mwaka 2024 na kupelekea Rais Ruto kutosaini baada ya kuzuka kwa vurugu zilizosababisha vifo vya watu wengi kujeruhiwa.
Salim, jichunge. Record lakini ujichunge. Salim, jichunge. Salim, jichunge. Salim, jichunge. Salim, tunataka uende chini. Salim, kuwa macho. Salim, huyu atauliwa leo. Wacha ziishe, zikiisha ndio atakufa. Zikiisha ndio atakufa. Hawa Somali nilikwambia ni terrorist. They are a security threat. Ni security.
Tukio lingine lililoshangaza umma ni kitendo cha waandamanaji kuzunguka na majeneza barabarani ikiwa ni ishara ya kuwaomboleza raia wa Kenya waliopoteza maisha wakati wa maandamano yanayoendelea kupinga mswada wa fedha, huku zaidi ya majeneza 10 yalitumika kufunga barabara za jijini Nairobi. Maandamano ambayo yanaendelea kushika kasi kwa takriban wiki 3 sasa yamechukua njia tofauti baada ya Gen Z kutumia majeneza kutuma ujumbe na kuomboleza marehemu. Changamoto ni baadhi ya waandamanaji waliodondosha majeneza barabarani, wengine waliyabeba huku mabomu ya machozi yakiwa yanatanda angani na kuwatawanya baadhi ya waandamanaji. Kulingana na vyombo vya habari mbalimbali nchini Kenya ikiwemo The Citizen, hivi ndivyo hali ilivyo kwa sasa.
Songa, songa, songa Dennis.
Toka hapo wewe nawe.
Sasa Polisi tutolee mbele.
Songa, songa, songa faster. Sawa. Songa, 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 songa.